Enjoy all the perfect moments on WGM TV.
Top 20 on WGM TV.
Anajua napikaga vitu special.
Top 20
Special for you. Ile kata.
Countdown.
Kata, kata ukapinda mgongo.
WGM TV. Usisahau kuangalia Top 20 kila Jumamosi kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 10:30 za jioni.
Call me Kibaka, they call me King Kiba. Baba Kiantoto la mama Kiba. Jami na Shiba, naishi kwa kuiga and I'm alright.
Top 20 on WGM TV.
Bonaka nataka kufa, bonaka sijielewi. Ah.
Gusanisha hasi na chanya, nyama kwa nyama, gusanisha.
Mama we, mama we.
Mama we.
Usisahau kuangalia Top 20 kila Jumamosi kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 10:30 za jioni kila wiki kupitia chaneli yetu WGM TV. WGM TV, the perfect moment.
Light this bitch up.
Enjoy all the perfect moments on WGM TV.
Hey guys, mambo vipi mtazamaji wa WGM TV? E bwana, kama kawaida kwa mara nyingine tena tumekuja tena maeneo ya Mandela hivi hapa kama unavyoona WGM TV hapa mjini Sumbawanga bwana ni moto. Bwana, kikubwa zaidi ni kwamba tumekuja kupiga story na wana kwa wale watu ambao wanapenda muziki wa Bongo Flava, lakini pia kwa wale watu ambao wanahitaji kuzijua stories za mastaa, ukiwa unaangalia WGM TV ni moto. Bwana, mimi ni JP, kipindi hewani ni request, na ukiwa unaangalia WGM TV usisahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii @WGM Media, unakuwa umetisha sana. Hivyo basi bana, karibu sana kutazama kipindi changu cha The Request kupitia channel ya WGM TV, na mimi niko hapa hapa naweza kukupatia zile update zote ambazo zinaendelea hapa maeneo ya Mandela. Hivyo basi nikusihi tu kwamba usiondoke mbele ya screen yako, kaa hapo hapo, maana tuko live sasa hivi. Nataka nipige story na wana. Bwana, request ni noma sana. Mimi naitwa JP, endelea kukaa hapo mbele ya screen yako ili uendelee kufurahia vipindi ambavyo tunavirusha hapa. Twenzetu mwanangu. Bwana, kama kawaida, kama nilivyokuambia kwamba usitoke mbele ya screen yako ili upate kuenjoy yale mambo ambayo yanaendelea hapa mtaani kwenu. Of course bana, nilikwambia kwamba niko maeneo ya Mandela hivi hapa ili tuzungumze, tukumbushane yale ambayo yanatrend kwenye mitandao ya kijamii. Msanii Harmonize, leo tunamzungumzia Harmonize na wasanii wenzake wawili na mashabiki wanamzungumziaje? Leo niko hapa nitazungumza na Blaza. Blaza, karibu. Tupo live sasa hivi, wanatuona WGM TV na TV ambayo ipo mkoani Rukwa, Sumbawanga. Tupo live hapa. Wewe kama wewe mshabiki wa Harmonize unamzungumziaje Harmonize?
Hapana, mimi sio mshabiki wa Harmonize.
Unamkataa Harmonize mzee?
Mimi ni mshabiki wa Mondi baba, mnyama.
Wewe ni mshabiki wa Mondi?
Yes.
Na nataka uniambie, ila kuna issue ambayo inazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Inasemekana kwamba Mondi ananunua yale maroboti, yani ana boost account zake, akinunua maroboti basi viewers wanaongezeka kwa YouTube. Wewe unalizungumziaje?
Hiyo ni misemo ya wakosoaji.
Huwezi kushindana na aliyekosa. Aliyepata amepata tu. Kwa hiyo huwezi kushindana naye mwanangu.
Sasa Mondi kapata nini hapo?
Kwani Mondi na Harmonize unaweza ukamfananisha?
Kwa lipi brother?
Yaani hata kwa mziki mwanangu, sio kwa mziki tu, hata kwa kipato bado yuko nyuma.
Tunamuona Harmonize katoa ngoma yake mpya, eh? Ile inaitwa Nataka Kutoa, kapiga tena ngoma yake mpya ya ile ngoma fulani hivi kali. Lakini kilichotokea hapo ni kwamba Diamond naye katoa ngoma yake mpya. Umeona mwanangu? Alafu zikaanza kushindanishwa kwenye channel za YouTube. Mwenye alipata viewers wengi sana alikuwa ni Harmonize, lakini walikuja kumpiga chini. Kwa huyu jamaa huyu hapo, nafikiri ni kitu gani ambacho kiliendelea mpaka hapo
Yaani hawezi, kwanza hana mziki, ndio maana anaimba matusi. Kwa Watanzania sisi ukisema nataka kutoa ni matusi yale. Kwa hana mziki Harmonize.
kabisa?
Mwenye mziki Mondi tu baba.
Aha. Mondi na Alikiba kwa sasa na Harmonize wanamkimbiza Mondi kwa sasa hivi ni watu wawili. Unahisi ni kitu gani ambacho kimemfanya Mondi mpaka akapiga saluti, amepiga saluti, akapiga saluti akasema kwamba kijana napiga saluti na kuheshimu mpaka sasa hivi? Ni kitu gani ambacho kimemfanya huyo mtu wako Mondi akampa saluti kijana?
Yaani Mondi anampigia saluti nani? Sijakuelewa.
Kijana wake.
Harmonize.
Kijana wake.
Kijana wake yupi?
Huyo huyo.
Ah, Harmonize. Sio, ni ngumu sana Mondi kumpigia Harmonize saluti. Yaani Harmonize ataendelea kubaki tu. Yaani yeye Harmonize pamoja na Alikiba ndo wanaompigia Mondi saluti.
Wewe unamwambia nini Diamond mpaka sasa hivi wewe kama mshabiki wa Diamond?
Aendelee kupambana mwanangu.
Aendelee kupambana. Ila acha kununua maroboti.
Hajanunua roboti, hiyo misemo ya wajinga mwanangu.
Wakosaji.
Wakosaji waliokosa.
Mwanangu nakubali.
Haina noma mwanangu.
Poa poa. Okay, kama kawaida yetu nimekuambia kwamba usitoke mbele ya screen yako, bado niko mtaani kwenu, namaanisha niko Mandela hapa eh. Tuendelee kufurahia kipindi ambacho kinaendelea kuruka hapa maeneo ya WGM TV. Bwana mimi naitwa JP, ila usisahau kuvuta cable popote pale wewe ulipo unakosa channel ya WGM TV ambayo inapatikana mkoani Rukwa mjini Sumbawanga. Bado tuko Mandela hapa, naendelea kuenjoy vipindi vyote ambavyo vinaendelea hapa, bado tuko mtaani kwenu. Yeah man. Dada, mambo vipi?
Poa.
Fresh kabisa.
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Janeti.
Unaitwa Janet.
Yeah.
Kwa hapa Bongo unamkubali msanii gani wa Bongo Flava?
Namkubali Zuchu.
Unamkubali Zuchu. Eh bwana, mimi nataka utaje ngoma moja ya Zuchu unayoikubali wewe. Show kali.
Ngoma ya Zuchu nayoikubali. Nakubali zote.
Zote. Kwa agonge yoyote ile pale ya Zuchu.
Yeah, zote. Yeah, yoyote.
Nakubali sana.
Haya.
Blessed kwa wana ndugu jamaa na marafiki popote pale walipo, yani sema wafikie wakina nani jamaa na marafiki.
Imfikie mme wangu, imfikie na mama yangu na baba yangu, ndugu zangu wote.
Eh bwana, nakubali. Asante sana dada. Shukrani sana. Usiondoke mbele ya screen yako. Mimi naitwa JP kama kawaida yangu, JPC.
Enjoy all the perfect moments on WGM TV.
Bwana mambo vipi mzee?
Yo, inakuwaje mzee?
Fresh kabisa.
Poa poa kama ka.
Unaitwa nani?
Amosi jina la usanii Mo Flava mzee.
Wewe ni msanii kumbe?
Kama ka.
Bwana bonge la zali, bonge la zali. Hebu angalia kule kwanza.
Ya, naelewa.
Jitambulishe ili watu wakujue maana wewe ni msanii.
Jina langu ni Amo Flavor, ila jina, yani tuseme kifupi ni Amo Flavor jina langu.
Sasa Amo Flavor Wewe unamkubali msanii gani hapa Bongo?
Kwanza ningekutajia tu kiki mwenyewe utaelewa. Sio?
Msanii unayemkubali hapa Bongo ni msanii gani?
Yep.
Alikiba.
Yeah.
Alikiba.
Yes baba.
Ngoma gani ya Alikiba ambayo unaikubali?
Kifupi mimi naelewa ngoma zote, ila tamu zaidi ni hapa aliyetoa na miakoni huyu jamaa wa Nigeria.
Mpya ile.
Yes.
Unataka iwafikie ndugu jamaa popote pale walipo, wataje basi eh?
Kifupi naweza nikasema imfikie hata wife wangu popote pale alipo katika mishemishe zake. Namuelewa na pia ngoma inaendana naye kifupi yani.
Nakubali.
Yeah.
Mwanangu blessed nyingi sana. Shukrani.
Yeah, kama vipi hapa inaweza hata kuwafikia popote pale alipo.
Bwana.
Kama hivi katika vionjo vya ile nyimbo anakuambia kwamba kuna mama kolabo, kuna mama kolabo.
Kuna mama kolabo, kolabo.
Nataka unipe kionjo cha nyimbo yako moja hivi kali yani.
Labda kushukia tu verse kifupi yani.
Ndo nataka hicho.
Ya, umenivuta, shepu nzuri nayofiga umenishika, siwezi sema mengi mama, uzuri na tabia yako mama ndo napenda, mademu wa mtaani wote nishawapiga chenga, I swear, maneno mengi wanaongea take care. Nakupenda si unajua mama, nakupenda si unajua mama, kifupi yani mzee.
Nakubali mwanangu. Grace nyingi sana mwanangu. Nakubali. Bwana kama kawaida yangu JP bado nipo kitaa hapa maeneo ya Mandela na hapa tunaelekea kwenye mabanda ya mafundi huku ili tujue kama watu wanakubalika kweli Bongo. Leo naingia kwenye banda moja hivi amazing, wanashona shona humu ndani, ni kwenye kiwanda cha mafundi wanashona nguo. Na kama vipi wewe kuna barakoa humu ndani, una barakoa nikupe tu ripoti. Kuna order humu ndani au sio bana?
Enjoy all the perfect moments on WGM TV.
Bwana kama kawaida yangu bado nipo mtaa wa Mandela hapa tunapiga story na wana. Na hapa niko na rafiki yangu, yeye ataniambia anamkubali msanii gani hapa Bongo, au sio bana? Mambo vipi?
Safi.
Fresh kabisa.
Kawa, kama kawa.
Jitambulishe, unaitwa nani afu angalia kule upo live kwenye TV. Unaitwa nani?
Naitwa Christina aka Chibu.
Kwanza tikisika kwanza hivi. Hivyo yani raha sana yani. Kwa nini wewe unaitwa Christina aka Chibu?
Unajua tena mkubali huyo Chibu yani.
Ala?
Kama kawa.
Ni ngoma gani ambayo unaikubali ya Diamond Platnumz?
Yani ile anachukua weka wa.
Sawa sawa. Unahitaji uwafikie marafiki popote pale walipo, kama ndugu jamaa na marafiki, yani popote wakina nani wataji?
Mimi napenda ifikie mdogo wangu anaitwa Mage.
Yuko wapi?
Yupo pale maeneo ya special pale.
Special.
Ehe. Na marafiki zangu kama Rightness, Aneti, Manka na Loka.
Unafurahia sana kuangalia WGM?
Sana.
Sana mno.
Sana.
Unawaambia nini marafiki zako ili waendelee kuangalia WGM popote pale walipo, yani wasiache, waambie kitu kuhusiana na WGM.
Mimi nawashauri muendelee kuona WGM TV na msikate tamaa.
WGM TV. Okay. Basi asante sana bana, bado sisi kwa bado mtaani kwenu hapa hapa Mandela sokoni, si ndio? Hem, tikisika mara ya mwisho basi. Nakubali sana. Bwana, kama nilivyokuambia bado nipo kitaa hapa, namaanisha niko Mandela. Of course bado nataka nikwambie kwamba msanii ambaye unamuelewa sana na anafanya vizuri vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, leo utamsikia na vitu vyake vizuri kabisa. Bwana, hii hapa ni WGM TV. Niko na brother hapa, yeye ataniambia anamkubali msanii gani kibongo. Lakini hata kama sio bongo ni mbele tutaenda tu. Kwani vipi? Kwani shingapi? Brother, mambo vipi?
Mambo fresh.
Fresh kabisa.
Yaani fiti fiti.
Wewe unaitwa nani mzee?
Naitwa JK Nimo.
JK Nimo.
Yes.
Bonga la jina.
Aya, ikatai akatoksi hiyo.
Mzee wewe ni msanii?
Sio sana, maana sana inaboa. Yeah.
Kabisa.
Sio sana yani.
Mwango unamkubali msanii gani hapa Bongo?
Bongo mwanangu. Wasanii siku hizi ni wadwanzi sana wasanii wa Bongo. Ila mimi namkubali tu King Kiba basi yani. Hiyo imetosha hiyo.
Alikiba. Brother, nimesema nitakutafuta nikimaliza interview, lazima Alikiba nikutafute tufanye interview tuendelee ili uambie mashabiki ambao wanakukubali sana. Bana, pande za nyanda za juu kusini mwa Tanzania, wauni wanakukubali sana. Kwa nini wewe unampenda sana Alikiba?
Ni mtu ambaye yani yuko form yani, sio mtu ambaye yani sana yani sio hivyo.
Hapendi kujileta.
Yes, yani mtu ambaye ni hata perform yake iko fresh yani, ni mtu ambaye nyimbo zake tu yani binafsi zinaka ujumbe fulani, so sio mtu sana ambaye yani ana sana ni hivyo tu, ni mtu ambaye nimemuelewa mimi, nimemappreciate hivyo tu.
Ni nyimbo gani ya Alikiba ambayo unapenda ipigwe WGM hapa?
Saluti peke yake.
Saluti.
Yeah.
Hebu kwanza tuwape saluti kwanza.
Imeisha hiyo yani.
Imeisha hiyo.
Haikatai.
Hey bwana, mimi naitwa JP hapa. Njoo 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 njoo. Sawa. Njoo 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 njoo. Wewe unayeangalia WGM sasa hivi, naanza na wewe. Njoo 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 njoo. Njoo.
Niko na sister yangu hapa. Na yeye ataniambia anamkubali msanii gani, au sio? Mambo vipi?
Safi.
Fresh kabisa.
Fresh.
Unaitwa nani? Angalia kule kamera.
Anet Elias.
Unaitwa Anet Elias. Wewe Anet Elias, wewe unamkubali msanii gani hapa Bongo?
Gucci baby.
Gucci. Hem, tupe kwanza kionjo cha Gucci. Tupe kionjo basi.
I need you.
Nakubali. Ni ngoma gani ya Gucci ambayo unataka ipigwe WGM TV?
Jennifer.
Jennifer. Kwa nini Jennifer unaikubali sana?
Ndio, sababu ipo na Rayvanny.
Basi naomba unitajie marafiki zako wawili watatu popote pale walipo ili wafikie Blessed yani.
Manka Chibu.
Ehe.
Emela Kasitu.
Nani tena?
Christina Chibu.
Umepata nafasi ya kuongea hapa mbele ya TV yako WGM. Basi watambulishe ndugu jamaa na marafiki popote pale walipo eh?
Napenda kuwatambulisha ndugu marafiki kuona chaneli ya WGM TV Sumbawanga mjini.
WGM TV inapatikana Sumbawanga mjini hapa. Nakubali sana. Hem, toe gwala basi. Fresh. Bwana, bado niko maeneo ya Mandela na niko napiga story na wanangu, marafiki, ndugu jamaa hivyo yani. Tupate tangazo fupi kutoka Mbwiro Cable, au sio bana? I RIP, usitoke mbele ya screen yako, endelea kubaki hapo, tuendelee kupiga story.
Light this bitch up.